Acha tukuinue Masia. Okay. Ulivyoinuliwa tangu wapo zamani na mababu zetu.
Unaikata siku.
Mbingu we, mbingu we, mbingu na dunia zimejaa sifa zako Jehova.
Mchungaji wangu kweli kweli. Ulikuwa mchungaji bwana.
Mimi tena ni mchungaji tu. Mimi ni mchungaji sasa hivi. Si unaona mimi navaa suti bwana. Si suti ndio wachungaji?
Mzee bwana, wanataka wakufahamu kuwa unaitwa nani afu unaishi wapi?
Mimi naitwa kwa jina la Mbula Ololobobya Mlyakengisha Sindi Tonda etu iyo nabosoka watanda. Kwambia siri ya uchungaji, kweli mimi ni mchungaji.
Mchungaji.
Katika siri yangu uchungaji, kwanza mimi nachunga familia. Mimi niliacha uchungaji kwa sababu kupanda anya sana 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 katika pombe, nikakunywa wakanitenga.
Wakakutenga.
Unaona dogo, wakanitenga kidogoni, eti huyu ni mchungaji gani huyu ambaye anakunywa gongo? Huyu ametukaza gongo, amekataza sijui nifanye nini. Mimi nikinjia hata wakanitenga.
Watu wanasemaga kwamba ulevi bwana ni pombe tu hapa. Ukiwa unakunywa pombe akili kisha basi wewe ni mlevi.
Hapana. Kwanza mlevi hana dhambi. Ili ule mlevi wa kusema kama mlevi wa pombe ndio ulevi ambao unazungumzia wewe, ndio nilisema mlevi hana dhambi. Lakini yule mkunywa kivinyo ni mvinyo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yo, siku njema bwana, inaonekana asubuhi always ama vipi? Hii ni Sadi TV, naitwa Cheche Brown, AK official presenter, behind the camera yupo director M bwana. Kama kawaida bwana, Sadi TV huwa tukai mbali na wewe, na hii ni kwa ajili yako wewe mpenda burudani. Nipo na mzee wangu hapa shupavu kweli kweli, comedian namuita mzee huyu, vituko ni vingi sana. Kwa kikubwa, ukitaka kufahamu ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kupitia Sadi TV kwa wakati huu, endelea kukaa hapo mpaka mwisho kabisa. Nipo na mzee wangu, tutakwenda kuzungumza naye mambo mengi sana. As you see kwamba mzee wetu bwana ana mambo mengi sana, ila mimi sitaki kuchelewa sana, mimi nataka nipe mic mzee wetu tusikie anatuambia nini. Habari yako mzee?
Habari ni nzuri tena, nimeona alfajiri nzuri na jua nzuri tu, nimefurahia kabisa.
Nzuri.
Ho, hata roho yangu imefurahi, imefurahi.
Nimefurahi. Sawa mzee bwana, wanataka wakufahamu kuwa unaitwa nani afu unaishi wapi?
Mimi naitwa kwa jina la Mbula Ololobobya Mlyakengisha Sindi Tonda etu iyo nabosoka watanda. Ndo jina langu hilo kabisa, lakini jina maarufu ni Wambura Tonda katika kambi nzima.
Jina lako hilo. Sasa unaishi wapi mzee?
Mimi naishi Kae,
Kae.
klasi ya 4 ploti ya 7.
Sawa mzee, kwa jinsi ulivyovaa unaonekana kama mchungaji, tuambie siri nini hapo?
Nakwambia siri ya uchungaji, kweli mimi ni mchungaji.
Mchungaji.
Katika siri yangu uchungaji, kwanza mimi nachunga familia. Yaani watu
Ni mchungaji unachunga familia?
nachunga familia tena, mimi ni mchungaji wa kanisa. Katika kanisa ndiyo uchungaji. Ngoja kidogo, naona kama ko na koa kidogo tu, lakini
Wewe tu mzee.
si mzee, lazima mtu akoe. Mimi ni mchungaji kabisa.
Sawa. Lakini mtaani wanasema kwamba bwana mzee wetu hapo aliwahi kuwa mchungaji, lakini huyo.
Mimi niliwahi kuwa mchungaji tangu Kongo, tena mchungaji vizuri, ndo maana unaniona mimi mchungaji tena vizuri zaidi.
Lakini wanasema tushache uchungaji.
Mimi niacha uchungaji ni kitu kidogo ni tu ambacho kimeniacha kwa ajili ya gongo.
Mzee, ina maana umeacha uchungaji kwa sababu ya
Mimi niliacha uchungaji kwa sababu kupanda anya sana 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 katika pombe, nikakunywa wakanitenga.
Wakakutenga.
Unaona dogo, wakanitenga kidogoni, eti huyu ni mchungaji gani huyu ambaye anakunywa gongo? Huyu ametukaza gongo, amekataza sijui nifanye nini. Mimi nikinjia hata wakanitenga.
Sawa. Mzee, wewe kipindi we mchungaji vile. Si mchungaji unasikia jamani msinywe pombe kwa jina la Yesu. Wewe uko unasemaje?
Sawa, katika kuacha pombe katika uchungaji, uchungaji sio pombe.
Uchungaji ni kuchunga jamii na familia, ndio uchungaji. Uchungaji sio pombe.
Sasa kipindi wewe mchungaji ulikuwa unakunywa pombe?
Mimi nilikuwa nakunywa pombe kidogo kidogo tu, lakini kuelewesha tu, usicheke, usinichekeshe mimi. Kwa sababu ambao ninazungumzia na kuambia ukweli.
Kweli.
Ehe, uchungaji sio pombe. Uchungaji ni akili zako na kuelewesha watu vizuri wanyoke, ndio uchungaji.
Ndio uchungaji.
Ehe.
Ndio tunasema sasa, kwa kipindi kile ambacho wewe ulikuwa ni mchungaji, ulikuwa unagusagusa kidogo au ulikuwa ni mlevi kweli kweli?
Nakwambia hivi. Ngoja kwanza nicheke kidogo, kimenipa fursa nzuri. Tena roho yangu inalaa kama vile mtu mwenye kula nyama ya kondoo kwenye mkia. Siku na mafuta mazuri
sana.
Yale mafuta we ukila na ugali wa roe, yani unajisikia kabisa una raha, tena raha nzuri. Oh, haleluya. Mimi ni mchungaji nzuri.
Sawa mchungaji bwana. Maana leo ni Jumapili. Tunataka kwanza utuhubirie kidogo, ukumbushe zile enzi zako sasa za zamani.
Nitakwambia okay. Umenipa tena furaha nzuri katika kuhubiri.
Mimi ashika mic mchungaji.
Nishike.
Haleluya.
Sema haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Mimi nitasoma katika kitabu cha Matendo sura ya 3. Okay. Mstari wa kwanza mpaka wa 6. Inazungumza hivi. Oh. Petro na Yohana kisha Yesu Kristu kuondoka walikuwa Yerusalemu. Yaani mimi nitakata kifupi tu kwa sababu nisikuchokeshe. Wakenda Yerusalemu, katika Yerusalemu wakakaa, Yesu akapaa. Hiyo naiacha kidogoni. Sasa baadaye Petro na Yohana wakaona sisi tufanye nini? Twende kumwabudu Mungu ambao makuu yale yote ambao Yesu Kristo aliwaambia. Wakakwea. Kukwea ni hivi, wakaondoka wote, wakakuta kiwete kiko katika mlango wa hekaluni. Yule kikwete ndugu zake ndio kwa anamleta. Utasoma hapo tu. Hapa sina maandiko, lakini maandiko koroni, kwa sababu yule muumba wangu kama mchungaji alinipa roho nzuri ya kuzungumza hayo mambo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristu ni milele. Amina.
Asante sana Bwana, umenipa somo nzuri sana, nimependa jinsi ulivyohubiri hapa.
Ngoja kidogo, ni hivi. Ulemavu, nikwambie ulemavu. Ulemavu ni tabia zako. Hacha uongo wako, hacha wizi wako, hata kufata wako wa wengine. Haleluya.
Mchungaji wangu kweli kweli. Mchungaji bwana.
Mimi tena ni mchungaji tu. Mimi ni mchungaji sasa hivi. Unaona mimi navaa suti bwana. Si suti ndio wachungaji?
Sasa mzee, kile kipindi ambacho ulikuwa mchungaji wewe, tunataka uimbe wimbo fulani hivi. Maana kuna wimbo unapendaga kuimba sana, sijui acha tukuinue, sijui.
Sasa wimbo ambao ulikuwa nimefariji zaidi. Nitaimba acha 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 tukuinue Masia. Okay. Ulivyoinuliwa tangu wapo zamani na mababu zetu. Mbingu we, mbingu we, mbingu na dunia zimejaa sifa zako Jehova. Oh, Shaddai Jehova Jire. Yani umwimbie Mwenyezi Mungu vizuri. Sasa ndio alikuumba.
Sawa. Ulikuwa kipindi unaimba. Tupige kwanza dance kidogo, inabidi ucheze uoneshe kama kweli mzee bwana.
Navua koti kwa sababu ya kumchezea Yesu. Ngoja kwanza nivue koti dogo. Ai. Najisikia jasho.
Nikumbushe jina. Nipe na mimi nivae koti.
Vaa koti.
Sasa nikavaa. Si nitakuwa mchungaji na mimi.
Wewe ni mchungaji bwana.
Piga na dance sasa hapa. Kwanza akusaidie.
Okay. Yaani mimi
Nataka mimi nianze kukusaidia.
Hacha hii, hacha hii, hacha tukuinue ulivyoinuliwa Masia tangu wapo. Oh! Babuze, lazima mtu amchezee Mungu bwana.
Lazima ucheze. Walisemaga Danieli bwana alicheza mpaka nguo zikavuka.
Nakwambia Daudi alivua hata kuvaa magunia kwa kumchezea Mungu.
Daudi
Lazima Mungu tumuinue. Hakuna mzidi Mungu.
Kweli.
Ngoja kulala na kuamka ni mapenzi ya nani?
Ya Mungu huyo.
Ni mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Wewe ukilala hata sasa hivi utaweza kuanguka hapo ujikwae. Utakufa, lakini bado Mungu angali anakupenda.
Kweli.
Utaishi. Haleluya.
Amen sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Sawa mzee, bwana wakumbushe tena jina lako, maana wakiona vituko wanasahau mpaka jina.
Jina langu mimi haiwezi kusaulika katika dunia mzima. Jina langu ni Mbula Matendo. Matendo Mbula Olo Lobobya Mblekenge Isha Sende mwana wabalala bashiromona bamwichoki bashinyaka bale bamaka bale. Haleluya.
Amen.
Lakini bashinyaka nawapenda sana kwa sababu wananipenda, walinikuza na mimi sasa hivi na wajukuu kwa sababu abashinyaka. Sema haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unampenda Yesu sema amen.
Amen. Amen.
Unampenda kweli? Nitakuuliza.
Nampenda, nampenda Mungu.
Nakwambia hivi, wewe unampenda Yesu?
Nampenda sana.
Unampenda Yesu? Niambie vigezo vyako vya
Yeye ndo aliniokoa kutoka dhambini huko, nilikuwa mtumwa wa dhambi, Yesu akaniokoa, ndo maana nampenda.
sasa hiyo zambi hiyo, hiyo zambi zako ni ulikuwa zambini, ulijifahamu uko zambini?
Sasa hiyo si ndio ilikuwa ni ngumu, lakini tunafanya vitu tunafikia tuko sahihi, kumbe tuko tunakosea.
Nakwambia hivi, wewe umejisikia eti umefanya zambi ndio kaja kwa Yesu, na Yesu anachukua watu wote. Unaonaje?
Ila Yesu anachukua mpaka walevi.
Yesu anachukua walevi. Kwanza Yesu alipenda walevi kwa sababu ile hadithi ya Kanani, Yesu alifanya mvinyo mama yake kwanza notende bembi chichi. Yesu nyake Mariamu aya bamwichwa kwa Yesu ule bale nabo ya nduko cyane mololo ule mololo ule Mariamu tinya kiwa Yesu ashimbwela nibo bamwichwa eta mololo na maonde mawa.
Maonde.
Yesu ashi eta maonde mitungi wanazungumza 12 tena ilikuwa akali kuzidi kapita. Yesu akatai pombe.
Lakini wasemaga kwamba ukiwa mlevi tunakutenga kanisani.
Sawa, ulevi ni hivi. Ngoja mimi ni mchungaji, tena mchungaji mzuri. Ulevi nakwambia hivi, mlevi ukifata hata mke wa mtu, we ni mlevi. Ukidanganya mtu, we ni mlevi. Wewe ukiiba kitu cha mtu, we ni mlevi. Ukigombana na mtu, we ni mlevi. Ehe, ndio ulevi sio pombe. Yaani nyinyi mnachukua kama ulevi ni ule mvinyo. Hapana, Yesu alifanya kwenye mifano. Ndio ulevi huo.
Watu wanasemaga kwamba ulevi bwana ni pombe tu hapa. Ukiwa unakunywa pombe akili kisha basi we ni mlevi.
Hapana. Kwanza mlevi hana dhambi. Ili ule mlevi wa kusema kama mlevi wa pombe ndio ulevi ambao unazungumzia wewe, ndio nisema mlevi hana dhambi. Lakini yule mkunywa kivinyo ni mvinyo. Yule sio mlevi.
Kumbe mchungaji unakunywa mvinyo.
Mimi hata mchungaji ataweza kunywa mvinyo tu, lakini awe na hekima. Haleluya.
Amen. Kwa hiyo wasio wanajibanabana wachungaji wao wanakunywa.
Wale wachungaji wale wanadanganya vyao vya uongo, mimi ni hivi. Na kuna wengine hapa tunahifadhi tu, si na wana hawakunywi mvinyo, lakini ulevi wao ni maango. Una wiki yangu wiki yangu ndipo waboloki boloki ara mazumu.
Yangu. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Sawa mchungaji.
Ndio.
Bwana sema ulikuwa unadanganya pale. Kwanza hujui kucheza mzee. Inabidi umuoneshe. Ucheze vizuri kweli kweli mpaka na yeye apende kwanza.
Haleluya. My God. Hata watumishi wa Mungu ambao walitutangulia walicheza sana, na mimi nitacheza, sio eti huyu ni mlevi, lakini Ulevi wangu ni furaha katika Yesu Kristo, useme amen.
Amen.
Hacha Mungu wane Yesu, hacha tukuinue Masia ulivyoinuliwa tangu hapo zamani na mababu zetu.
Na mimi nikusaidie.
Baisraeli balechile mwilungu, Baisraeli balechile mwilungu, ilola ombele yoke lolo mbele nabo ilola unuma basolokoto balemo bachanga na lwande ngolo chaimana tauli weta Yesu. Yesu abili mlevi wangi.
Kumbe na wewe ni mwimbaji mzuri, nasikia alivyokuwa naimba pale.
Safi sana.
Ulikuwa unaimba vizuri pale. Na wewe imba kidogo na ucheze kabisa.
Nataka
Umzidi babu.
Mbona
Wewe sema, wewe sema.
Ninataka kuongea kama mimi najitambulisha kwa jina la Bahati Faiza kutoka Kionga. Nakaa kijiji ya KE 3 kwa 3 kwa 11 kwa 13. Kwa hiyo ni kusema hivi, tuko hapa kwa ajili ya kusema mambo mengine mengine.
Watu burudani.
Ni burudani ya Injili. Hapa tuko burudani ya nini? Ya Injili.
Imba kidogo.
Nasema ni we. Tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kuzaliwa kwake mbura na kokoko kulitabiriwa. Tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kuzaliwa kwake mbura na kokoko kulitabiriwa. Msifuni Mungu aliye juu, aliyowapenda yo.
Yo.
Kifupi, sisi tunapenda Mwenyezi Mungu na tunaelekea Mwenyezi Mungu, tuko pamoja na Mwenyezi Mungu, tuko pamoja na tulikuwa tunasema sema kila kitu, lakini Mungu yuko pamoja nasi.
Mzee amesema kwamba hujacheza wewe.
Si kucheza, nitacheza tu.
Ucheze kwanza kidogo mzee akuone. Ushinde mzee, mzee anakuzidi.
Sifa Sifa.
sasa. Ndio hivyo.
Sifa, sifa. Sifa kwa Yesu.
Mzee.
Amani duniani ya yo.
Muimbie mzee hawa anacheza.
Wanaowapenda.
Sifa, sifa, sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa kwa Yesu. Sifa, sifa kwa Yesu. Haleluya. Amina.
Nimeshukuru zaidi zaidi. Nawapenda vijana kwa sababu hawa vijana hawa wananichukua sehemu fulani ambayo nilikuwa mbali. Ngoja nikwambie kidogo.
Hapo ndio niko nataka.
Jana tulikuwa kwenye kilio. Tulikuwa na kilio kwenye tulifiwa sijui na jirani. Lakini kaja mwongozi mmoja akazungumza hivi, kuna mtoto na mtoto, kuna mtoto mchanga na mtoto. Akasoma andiko ambayo andiko alisoma ni hivi: acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Kwa hiyo wazee hawamo hivyo.
Yani nikwambie katika uzee nitakwambia, unajua hata kijana hata mtoto kama huyu wa miaka sijui 14 ni mzee.
Kivipi sasa?
Okay.
Mzee?
Ni mzee, wewe usishangae. Hata mtoto mchanga tu Ni mzee, mtoto wa miaka 10 ataweza kuwa mzee.
ni mzee.
Niambie uzee ni nini?
Tuambie sasa uzee ni nini?
Okay, haleluya.
Amen.
Na roho imeshuka, nimefurahi. Mtoto ni hivi. Mtoto ni yule ambaye amekwenda mbali na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndio mtoto huyo. Lakini mtoto mchanga Ni yule ambaye yuko katika maadili ya kimungu. Haleluya.
Amen.
Yule ndo mtoto mchanga.
Mzee sasa.
Yule mzee mtenda zambi ndo mchawi. Ngoja ni wahubiri bwana, mimi ni mchungaji.
Wewe ni mchungaji eh?
Ah, haleluya.
Wachungaji waga wanachukua vitambaa wanafanya hivi.
Nakwambia wale wachungaji wale,
Na jasho.
No,
unajua sasa sababu zao za kuchukua vile vitambaa, wale ni watoto. Kuna mtoto mchanga na mtoto, sikiliza tena, yaani katika kijiolojia nitaweza kuambia mtoto ambao tunaita mtoto tunaanza miaka 17 na kushusha.
Ngoja nikusikie mic ili unafanya hivi kwa mifano.
Ndio mfano mtoto kama mtoto ni ule mtoto wa miaka 17 unashusha, na mtoto mchanga ndio ule mtoto bado angali kwenye nini, ananyonya.
Bado ananyonya nyonya.
Aha. Ndo yule ndo mchanga. So, lakini wote wanitiwa nani? Ni watoto.
Kweli kweli.
Yule mchanga wa siku 2 na yule wa miaka 17, si wote ni watoto?
watalingana
Wote ni watoto tu.
Wote ni watoto eh.
lakini hawalingane.
Si unaita mtoto? Haleluya.
Walingane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa mzee, tunataka uimbe kidogo na ucheze ili tumalize kwanza. Ili siku nyingine tena ujiandae uje wafurahishe tena watu wa Sadi TV.
Haleluya.
Uimbe tena kidogo kawimbo kingine na
Amupana hata kitu mwe.
Yesu ni wimbo na raha yangu yo, nitamsifu hata milele na nitamuona huko mbinguni.
Kwa mbinguni Yesu ni wangu ni wake.
Yesu ni wangu nami nimebatizwa katika Roho, shangwe ya mbingu imo rohoni, moto moyoni pia kinywani, nashuhudia pendo la Mungu.
Kati imani ni pia pia pendo
Oh, haleluya.
Mzee, unajua kuimba sana mzee.
ni wawala betu
Mungu ananipenda zaidi.
Anakupenda. Lakini anasema upunguze mzee, upunguze kunywa.
Sasa mi kupunguza changu, kupunguza
Wanataka kupe kanisa lakini unavyokunywa ndo wanakataa.
kanisa. Yani hata mimi hivi nataka kanisa, napenda kanisa zaidi ndugu yangu.
Safi sana.
Safi sana.
Sawa. Waambie neno moja wanaokutazama kupitia Sadi TV hapa.
Okay. Yani kuamka kwangu nilimwomba Mungu hivi, kulala na kuamka ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Unaombaga aje kwanza ukitaka kulala? Unaombaga aje?
Mimi katika kulala kwangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, namwambia hivi, notende bembe
nimshukuru Mwenyezi Mungu.
abecha pungole mwikulu wabombile ese ne mwikulu wabomba bishimo mone ana bimo mone a ta ole unge unalengi wanobe mwene ombe abecha pongo abecha wababondo abecha pongo weilela wabomba abecha pongo wamisochi walamba ta olonge Mungu weta obe nicho kanya amuchunge mangano ilala lyane ni byua tamale lalila ni unda lelo bi unda obe na binu namone songo ya nulusuku nakanya abecha manga na binu nusolala nanosolala nolete bila mutata byose bya busuku byose bichutelwe mwingine china le abecha ababondo Mungu wabumbese nikolo longe nabyo lola binu nabyo bange bamuisemba bange bale hospitali bange ole nyumba cha maombi bange bale obafumu bange bale omaloke bange bale bamosowa wasala shiko sowa asali ine abecha ane na uwanja tata la ninyata luno lusuku ninyata muchunge nobe Oba mbele nane lanitenda shitende maula shibe abene, lakini ombi bisolwa ni mangosoli nosi naona bibyo ubanda abeja pungu wane.
Haleluya.
Amena. Nakupenda sana kijana.
Asante sana.
No, nashukuru sana kwa sababu umenipa fursa hii nzuri kwa kuzungumza na wewe. Kwanza nilikuwa nakutafuta zaidi nione na wewe, lakini katika baraka za Mwenyezi Mungu leo tumekuwa pamoja.
Amina sana.
Na mimi ndo Mbula ulo lobobya mlakengisha sindi lobobya mwana balala muyo bashinyaka bashilolindi bamaka ndo mimi. Nimeshukuru sana papa.
Tumeshukuru na sisi pia.
Asante.
Asante. E bana, kwa dakika zote bwana ulikuwa pamoja nami Choche Brown, behind the camera bwana yupo Director M. Umemsikiliza mzee wetu bwana, eh? Ameongea mambo mengi mzee Mbula. Lakenge.
Mlakengisha sindi.
Sawa bwana, amekufurahisha vya kutosha. Niseme kwamba kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Chau chau, kaa hapo mpaka baadaye. We're gonna meet next time. Okay.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.